Mimi kero yangu ni mbovu wa macho, sioni hata kidogo hapa. Naomba na ninalala kwenye katuku, naomba msaada wa kahela ninunue kaka velo, nalala kama nguruwe.
Kavelo ni nini?
Kikaratasi cha kuweka juu ya nyumba ni mtu akiwa nikiwa nimelala hata yuko kule ananiangalia nimelala je.
Unataka nini?
Kikaratasi tu kununua kavelo.
Unataka kununua kavelo.
Turubai. Kapeti.
Unajua jamani, ngoja niwaambie jambo moja. Upendo kwa wanadamu umeisha. Ukimwona mpaka mwananchi anajitokeza hapa anakuja kuzungumza hoja ya makazi, maana yake ni kwamba sisi kama wanadamu wenzake hatujatimiza wajibu. Maisha yetu yanatawaliwa na ubinafsi. Unaweza ukakuta hapa mzee hapa hata kumjengea chumba kimoja cha tofali hizi za kawaida, yawezekana hata tofali 200 300 zisifike. Juu mnamwezekea hata bati linakuwa linamwaga maji upande mmoja. Kajengo kananyanyuka hivi, kuta nne, bati inakaa hivi, mtu anaishi pale ndani. Hayo yote mwenzetu hapa ni mzee, lakini pia ni mlemavu wa macho, haoni. Kuguswa na jambo hili inakuwa ngumu. Lakini likijitokeza la sherehe hapa, watu mnachanga kweli kweli. Tunachanga kweli kweli. Mipunga tunachanga, mahindi tunachanga, sijui nini tunachanga, tunakodi na mziki, tunakesha, tunacheza. Changamoto kama hizi jamii tunashindwa. Mimi niwaombe sana wananchi wenzangu, tujenge utamaduni wa kugusa maisha ya watu wenye nini? Wenye uhitaji. Unapotoa ndio unapoongezewa. Sasa hebu tuache alama kwa mzee hapo, ajengewe kachumba tu kazuri, si ndio? Kuta nne na bati safi, 5,000 safi safi. Jamani, endeleeni kuwapigia makofi wenye moyo wa kujitolea, na mtashangaa wenzenu wanaingia mbinguni, mnatoa macho tu. Hey, hey. Asante sana dokta, 10,000. Asante sana injinia, ubarikiwe sana. Asante sana. Safi. 2,000 inatosha sana hii. Asante sana, asante. Asante. Asante sana mama yangu. Asante sana. Ndio. 20,000. Toa ndugu, toa ndugu. Karia ulicho nacho wewe. Ona paka moyoni mwako, toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho wewe. Mabati 10 kutoka kwa mkurugenzi, makofi mengi sana. Safi kabisa. Safi. Mwingine ya, asante sana. Asante. Mwingine yuko wapi? Haya, hebu nihesabie hizi kwanza. Diwani, nimekuona huko. Haya. Hii nyingine hizi hapa. Safi kabisa. Baba, una watoto wangapi? Hakuna. Usilie sasa. Una watoto? Hamna. Basi. Usije ukajiona umemaliza maisha ukadhani mwananchi huyu ambaye ni mlemavu wa macho amesimama hapa na kueleza kero yake kama anachekesha. Hakuna anayejua kesho. Una uwezo wa kuondoka leo duniani, utakayoyaacha kwa watoto wako yakawa ni mateso na adhabu kubwa. Wako waliokuwa na mali nyingi wakafilisika. Wako waliokuwa na uzima wakawa walemavu wakapata stroke. Tujenge utamaduni wa kuweka sadaka zetu kwenye maisha ya watu wengine.
ili na Mungu aweze kutunyanyua hapo baadaye. Tumeelewana vizuri? Haya. Sasa pesa ambayo tumechanga hapa ni shilingi 166,000 na hadi 65,000, bati 13. Sasa nataka tufanye jambo moja. Uongozi wa kijiji, tafuteni kaeneo kadogo mummegee ambako anaweza akajenga kanyumba kawe kana chumba chumba na kasebule katikati. Sawa jamani, eh? Mimi nakwenda kushirikisha wadau wengine. Nataka tukajenge kanyumba hako kwa haraka. Mbio za Mwenge wa Uhuru nitazipitisha kwenye nyumba hiyo ambayo wananchi mmeamua kuijenga wenyewe ili kumsaidia mwananchi. Moja ya shughuli ambayo Mwenge wa Uhuru inakwenda pia kwa watu wenye mahitaji maalum. Kwa Geita DC hapa tunataka tuguse maisha ya mwananchi. Kwa mantiki hiyo, mratibu wa mbio za Mwenge wa Uhuru, ninataka mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 zikaangaze mwanga kwa mzee wangu ambaye amejitokeza hapa ili kutoa kero yake.